Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na leo nimeweza kuletea video ya rahisi sana ya haraka haraka ya snacks tamu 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 balaa. Tuende moja kwa moja bila kupoteza wakati, na kwa mahitaji yetu ya leo tutahitaji viazi vilivyosagwa ama kiazi kilichosagwa. Ukitumia kiazi kikubwa basi utatumia kimoja, na kama utatumia vidogo tumia viwili. Vigrate kama hivyo vyangu ulivyo grate. Hakikisha una grate ile sehemu ambayo ni ndogo ndogo, usitumie kubwa. Pia tutahitaji karoti mbili ambazo nimezisaga kama hivyo mnavyoona. Ukipata karoti moja kubwa haina shida. Tutahitaji kitambara kwa ajili ya kukamulia maji yetu kwenye viazi vyetu na karoti yetu. Utamimina kama ninavyofanya hapo, na baada ya hapo uweze kukamua vizuri. Nimesema karoti yako ikiwa kubwa tumia moja, kiazi ikiwa kikubwa tumia kimoja. Kama vyote ni vidogo vidogo tumia viwili. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel na kuomba usubscribe na kuomba pia ulike hii video, na ukiipenda zaidi pia unaweza kushare. Usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Guys, hii snack ni tamu sana, ni rahisi sana. Mtu yoyote anaweza kuifanya. Kamua vizuri, tumia nguvu zako zote. Ukiwa unashindwa, muite jirani yako ama muite mwenzako ambaye uko naye hapo nyumbani akusaidie. Lakini kama mimi niliweza na wewe unaweza. Kamua vizuri kabisa kila, yani uhakikishe hakuna maji, viko vikavu. Na baada ya hapo utavitandaza chini kwenye sahani yako ama chombo chako chochote ama kwenye bakuli, yani chochote kile ambacho uko nacho tumia. Angalieni maji ni mengi sana, hayo maji angelikuwa basi recipe yetu ya leo haingekuwa nzuri na pia ingeharibika. Utazitandaza tandaza ama utazichanganya changanya, unaweza kutumia mkono, sio lazima utumie kijiko. Na baada ya hapo utaweka spices zetu, utaweka chumvi kama nusu kijiko cha chai hivi ama kidogo ama robo yake. Pia tutahitaji pilau masala, unaweka nusu kijiko cha chai ama robo kijiko cha chai, utaweka na paprika. Kama hauna zote hizo unaweza kuweka chumvi peke yake na pilipili manga, bado utapata kitu vizuri, kitu fresh. Lakini ukiweka kama nilivyoweka mimi, basi nakwambia utafurahi. Alafu pia tutahitaji cornflour, unaweza kuweka kijiko kimoja kikubwa na nusu ama ukaweka kijiko kimoja kikubwa peke yake. Pia ukiweka vijiko viwili hakuna shida. Weka na kitunguu chako ulichokikata vidogo vidogo kama hivyo vyangu. Kama unaweza kukata vidogo zaidi hapo bora zaidi. Changanya kila kitu kama ninavyochanganya. Nimesema cornflour ama cornstarch unaweza kuweka vijiko viwili vikubwa ama ukaweka kimoja, haina shida. Baada ya hapo utafanya rounds kama ninavyofanya mimi hapo. Hakikisha unafanya rounds, yani zinatokea vizuri, zinashikana. Si lazima shape iwe moja vyovyote vile, lakini ziwe zimeshikana vizuri mpaka ukiweka donge liweze kukaa vizuri kama hivyo. Utafanya mpaka utakapomaliza. Nimesema kama ni mgeni tafadhali na kuomba usubscribe na ulike hii video, pia usahau kushare. Na baada ya hapo ukishamaliza kila kitu, weka mafuta yako motoni tayari kwa kuchoma. Hakikisha mafuta yako yasiwe makali sana na yasiwe yamepoa sana. Mafuta yako akishapata moto, basi anza kuweka snacks zetu matata. Hakikisha usikoroge, maanake kuna watu wakianza kuweka wakianza kukoroga, yani wakiweka basi wanakoroga wanakoroga mpaka kila kitu kinaharibika. Zipatie muda takriban dakika 2 hivi, alafu zikianza kushikana unaweza kuzigeuza geuza. Hakikisha zisiungue, zinafaa ziive tu. Na kama mlivyoona tumezigrate, kwa hivyo zitakuwa rahisi sana kuiva, hazitachukua muda wowote ule. Rangi unafaa upate rangi nzuri ya kuvutia, usichukue rangi ambayo haivutii, I mean usiziunguze. Sasa twende moja kwa moja kwa kula ama kwa kuonja, tuone zitakuwa vipi.
So guys, kama mnavyoona sasa tumeshamaliza kupika snacks zetu balaa sana, snacks za karoti na viazi, yani hapa ni tamu.
Mashallah.
Sasa kwa sisi kujaribu, yani to test ladha ni vipi, yani na popote unapoweka inaitwaje cornflour, basi mambo yanakuwa crunchy crunchy na kuwa tamtamu vile. Wacha tuonje moja tuone zinatupeleka vipi. Kama mnavyoona, yani nzuri zenyewe, simple, hazina mambo mengi. Hii bila shaka ni tamu hii. Bismillahirrahmanirrahim. Haijashika mbona guys? We don't joke, eh? We don't joke kwa mapishi kabisa. Yani mambo ni moto.